Bwana bali na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikikuonesha filamu hii ambayo nimeitengeneza na nikatamani niwaoneshe watu namna gani unaweza kutengeneza filamu ama short film fulani kutumia video za VEO 3 au kutumia niseme tu AI, video za AI kuandaa story yako ama hadithi yako fupi ambayo uko nayo. Sasa hii ni video ya mfano, lakini tutakuwa tuna video nyingi ambazo tutaziposti hapa, na kama kawaida kwa wanafunzi ambao wapo kwenye group tutakuwa tukiposti video zao ambazo wamezitengeneza au filamu zao ambazo wamezitengeneza kutumia AI. Sasa bila kupoteza muda, basi nikuoneshe video hii ambayo tayari pia unaweza ukaitizama YouTube, imeiweka hapo na tuione, kisha tutaelekezana hatua kwa hatua namna gani hata wewe unaweza kutengeneza video kama hii kupitia VEO 3.
Siku ya furaha ilifika. Nadia anangoja mbele ya wageni. Lakini Brian yuko wapi? Saa inasonga. Nadia anaingiwa na hofu. Harusi bila bwana harusi? Brian anatekwa vikali, mdomo wake umefungwa. Harusi inakaribia, lakini si kwake. Diana, mshirika wake wa zamani. Brian aliwageuka na sasa analipia. Mtoto mmoja anaona watekaji wakimbeba Brian, anaogopa, lakini anachukua hatua. Mtoto anamwambia mama yake. Polisi wanapigiwa simu.
Mtoto wangu ameona kitu cha ajabu karibu na msitu. Nahitaji msaada wako haraka.
Ujasiri huokoa maisha. Gari la polisi linaruka barabarani. Muda ni adui, maisha yapo hatarini. Wanaenda porini. Brian anajua huu unaweza kuwa mwisho wake. Diana anasema, ulitusaliti Brian. Brian anajibu, niliacha giza kwa ajili ya upendo. Macho ya Brian yanafumba, mwili wake hauna nguvu. Huu ndio mwisho? Polisi wanawakamata. Brian anaokolewa sekunde ya mwisho. Nadia anamkumbatia Brian. Brian, nakupenda Nadia. Nadia anasema, nakubali milele. Usiku huo harusi ikaendelea. Si kamili, lakini ya kweli. Kutoka mbali, Diana anatizama kimya kimya. Vita hii bado haijaisha. Mwisho mwingine ni mwanzo wa hadithi mpya. Harusi isiyokamilika.
Okay, basi kama jinsi ambavyo umeona ni kafilamu kafupi, lakini kanapatikana kwenye channel yetu ya YouTube, unaweza kaingia kwa kitizama vizuri. Lakini sasa lengo la video hii ni kukuelekeza hatua kwa hatua namna gani unaweza ukafanya na kupata matokeo kama haya. Lakini kama nilivyosema, maendeleo ya vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika kwenye maboresho haya ya AI bado tunaendelea kuposti na kufundishana kwenye group letu la WhatsApp. Sasa kwanza kabisa nilianza kwa kutengeneza story ama mfumo mzima na mtiririko mzima wa story. Nilikuwa na wazo lakini nilijaribu kuweka katika mfumo ambao yani ni wa haraka bila kukompliketisha kidogo story, kwa sababu ni video tu ya mfano, lakini nitaandaa video nyingine ambayo itakuwa bora zaidi. Kama unavyoona ChatGPT kaandika script hii fupi tu, lakini script hii unavyoiona hapa ndiyo script ambayo ilileta matokeo ya hako kafilamu kafupi. Kwa hiyo ndio script ambayo niliiandaa. Kwa cha kwanza kabisa nilianza hapa ChatGPT. Akaandaa ka script haka ambako kameelezea mtiririko mzima wa filamu jinsi ulivyo katika mfumo wa scene, kama unavyoona scene ya kwanza, ya pili mpaka za mwisho. Na baadaye tulivyotoka hapa nikaja kutengeneza video pamoja na picha katika Google Gemini. Kwa hiyo Google Gemini ambayo una uwezo kutengeneza video ambazo ni za VEO 3 Na kupitia video za Veo 3 ndio sasa kidogo story yako inaanza kuchukua picha na inakuwa ipo clear. Kwa hiyo Veo 3 ndio inaweza kufanya video zako na story yako ikawa inavutia kama jinsi ambavyo tumeona. Sasa ukiwa kwenye ukurasa huu wa Gemini una uwezo kutengeneza video za Veo 3 kwa kuandika maelezo hapa. Tutakuwa tukiposti video zingine za maelezo zaidi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatengeneza video lakini wanapata changamoto, video zinakuwa sio katika matokeo ambayo wanayakusudia. Kwa hiyo tutakuwa tukielimishana namna gani ya kuandika maelezo bora au tunasema prompt bora. Lakini ziko video zingine ambazo tayari tumezipost, unaweza kutazama. Na baada ya kuwa nimetengeneza video mbalimbali na picha mbalimbali katika Veo 3 au Google Gemini, kisha nikahitaji sauti ya kusimulia ambayo itakuwa ni sauti inayofanana au sauti yenye mtiririko mwanzo mpaka mwisho. Baada ya hapo nilikuja kwenye AI nyingine ambayo inafahamika kama Google Ai Studio. Hii ni studio ambayo inakuwezesha wewe kutengeneza sauti mbalimbali. Kwa mfano kama hapa unaona unaweza kutengeneza sauti za wazungumzaji zaidi ya mmoja hapo, umeona. Na nilipofika hapa nika paste ile script yangu yote na nikapata audio nzuri ambayo ilikuwa nasimulia story nzima kama ulivyoona pale. Kwa hiyo nika combine zile video zote. Na baada ya hapo kilichofuata sasa ni kupitia CapCut, nikatumia CapCut, nikaingia nikaedit video zote ambazo nilikuwa nazo. Kwa hiyo nikazicombine, nikazichanganya video zote pamoja na ile voice over ama tunasema sauti ya kusimulia story, nikaichanganya na nikatengeneza hizi subtitle na kila kitu kikawa tayari pamoja na kuadd music. Baada ya hapo ikaja nikatengeneza thumbnail ya video na tayari video nimeipost YouTube. Kwa hiyo huu ndio mtiririko. Kwa maswali zaidi unaweza kuandika comment yako hapo chini na tutaendelea kufundishana, lakini nitazidi kuposti video zingine nikifundisha namna gani, video ambayo inafuata nitafundisha namna gani unaweza kutengeneza video za Veo 3 bila kumaliza ama kutumia credit zako, na kama tunafahamu hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini tutaendelea kuelimishana. Na basi hakikisha umesubscribe na umeshare video hii. Link ya group iko hapo chini kwenye maelezo, unaweza kujiunga na group letu la WhatsApp kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo video hii unaweza kuitengeneza hata kama unatumia simu ya mkononi. Haihitaji kwamba lazima uwe na kompyuta ndio uweze kufanya hivi vyote. Unaweza ukawa na video editor ambayo itakusaidia wewe kuchanganya vile vipande vya video ambazo umetengeneza kwenye Veo 3, lakini pia itakusaidia kuchanganya audio pamoja na muziki mbalimbali. Hata kama unatumia simu, unaweza pia ukadownload CapCut na application zingine kwa ajili ya kuedit video ambazo utakuwa umetengeneza humu ili kupata yale matokeo ya mwisho ambayo unahitaji. Lakini pia tutazidi kuelekezana kwa sababu swala la kutengeneza prompt ama maelezo ili kupata kitu ambacho unakihitaji ni kitu cha msingi sana, kwa sababu bila prompt, bila maelezo, kupata jambo ambalo unalihitaji ni ngumu mno, sababu sio wakati wote AI itakuelewa unataka nini, sio wakati wote AI itatoa kile ambacho unakitarajia. Kwa hiyo kuandika kitu kizuri ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo unahitaji kujifunza na tutakuwa tukielekeza hapa, lakini kwa maelezo zaidi na mfumo mzuri wa mafundisho, basi tutakuwa tukiposti na kuyaweka kwenye chaneli yetu ya YouTube. Basi mpaka wakati mwingine, asante.